Mwarabu yule juzi katufunga. Huyu bwana huyu Mburushi naye katufunga. Sasa uone kwamba ni aibu hiyo. Kila kocha anatufunga. Yaani kila kocha anakuja kujifunzia kwetu. Hii ni aibu. Bado hujanielewa tena. Makocha karibu 6 waliopita.
Katika klabu ya Yanga,
Ya wote wametufunga. Sisi tunashindwa wapi? Tunafeli wapi? Maana kuna sehemu kuna shida. Sio namba hapo. Na wao wanatuachia, tunacheza, tunapiga pasi zetu, mwisho siku wanatafuta goli moja, wanapata matokeo, Yanga wanaondoka. Hivi live wameanza na ngao. Yaani katika makombe ambayo wameanza nao kwa mwaka huu, msimu huu wameanza na ngao. Hii ni aibu.
na ndio mshindani wako kwenye ubingwa wa ligi.
Yaani Yanga tayari wana kombe moja liko mpaka mida hii tunapokwenda mitamboni. Sisi tunafeli wapi?
Na suluhu ni nini sasa kutatua hili?
Suluhu ipo, ila suluhu haitakiwi kusemwa. Suluhu ipo, ila suluhu ni ngumu kuisema.
Huenda wao hawaifahamu, unaweza ukawaambia ushauri wako wakaufanyia kazi.
Narudia tena. Suluhu ipo na suluhu haisemwagi.
Utawasilisha vipi sasa ushauri wako?
Narudia tena. Suluhu ipo, lakini suluhu ukisema itaanza kuleta taharuki, lakini suluhu ipo.
Na usipoisema unafikiri tatizo linaweza likatatuliwa?
Na ukilisema utaonekana wewe mbaya. Lakini suluhu ipo ambayo inatutesa mpaka leo. Kwa nini tuteseke mara 6 mfululizo? Mara 6 mfululizo tuteseke kwa ajili gani? Tunafungwa na makocha wote wanaokuja. Yaani anakuja kocha huyu anajifunzia sisi. Anakuja kocha huyu anajifunzia sisi. Mpaka huyu Mburushi eti anajifunzia kwetu sisi. Mpira tunacheza sisi, wao wanatafuta timing, wanapata goli moja, mchezo umeisha.
Matokeo haya yamepunguza imani kuelekea msimu unaokwenda kuanza,
Sasa nikueleze kitu. Kwa hii sasa hii mara 6, imani ya wanasimba itazidi kushuka. Watu wamejitahidi kununua jezi. Umeelewa? Watu wamejitahidi kuja Simba Day.
na hapo imani kwenye ubingwa, imani kwa viongozi,
Sasa hata ubingwa utauchukuaje tena? Sasa kama huyu ambao unashindana naye ndio mechi sasa itakuwa mechi ya mwisho mnaamua naye. Sasa kufunga tu tena anachukua ubingwa. Maana yake funguo ya kuifunga Yanga hatuna. Bado sisi tumekuwa watu wa kulemewa. Tumekuwa watu wa kulemewa kivipi? Yanga kila kocha anayekuja anatufunga, kila uongozi anayekuja anatufunga. Yaani wanacheza wanavyotaka wao. Kwa sababu walituahidi mara 10, hii ni mara ya 6, bado mara 2, mara 4.
na hizo nne huone kabisa matumaini ya kupungua kuwepo.
Dalili ziko wapi? Dalili zinaonekana kama tunaendelea kufungwa.
Timu imefanya usajili bora
Usajili hata uwe bora vipi? Ishu nzima katika raha za Tanzania kwenye nchi yetu, uifunge Yanga, uifunge Simba na kuchukua ubingwa. Sasa vyote Yanga anabeba, kila kitu anabeba Yanga, makombe yote, kila kitu. Angalia sasa unaosherehekea huko. Sisi tumekuwa kama watoto yatima. Sisi tumekuwa kama hatuna kwetu. Hivi leo unaponiuliza, mimi nitaenda wapi?
nyumbani,
Nyumbani huko nako wanasubiria. Kwenye redio nako wanasubiria. Na nyie mnanisubiria sana, nimetoa ahadi sana. Sasa hii hali itaenda vipi?
wanapiga mafataki wakishangilia,
Ndio wanaendelea kupiga mafataki, ndio raha, wameshinda sasa fanyeje? Lakini kwa ujumla Simba Sports Club inahitaji mageuzi. Na mageuzi lazima yafanyike. Na mageuzi kufanyika ndio suluhu ya Simba.
na mageuzi yafanyike kuanzia wapi?
Bila mageuzi yao kufanyika, sisi tutaendelea kuumia.
Mageuzi yapi?
Mageuzi wenyewe wanajua mageuzi. Kwani wenyewe hawajui kinachoendelea nini? Nasema hivi, kuna mageuzi ndani ya Simba inabidi yabadilike. Bila hivyo hali itaendelea kuwa vile vile.